Msimbazi Simba kesho nao wanashuka dimbani kwa ajili ya mechi ya CRDB Federation Cup dhidi ya Kilimanjaro Wanderers katika mechi ambayo itafanyika katika uwanja wa KMC hapo hapo maeneo ya Mwenge. Sasa Simba wanauangaziaje huu mchezo? Nini ambacho wamekipanga? Maana nasikia wamepanga kesho kufanya sherehe kwa mashabiki wao. Sasa ni kweli mtatumia mchezo huu kama sehemu ya kufurahi kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba? Ahmedally, kama unanipata vizuri kuhusiana na kuelekea katika mchezo huo wa kesho,
Ya, kesho tuna mechi maalum ya kuwapongeza wachezaji wetu kwa robo finali. Unakumbuka Kilumanga, wakati tunafuzu robo finali na kuongoza kundi, hatukuwepo uwanjani kwa sababu ya adhabu ambayo tumepewa na mamlaka CAF. Kwa hiyo hatukupata nafasi ya kuwapongeza wachezaji wetu. Sasa mechi ya kesho ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB dhidi ya Kilimanjaro Wonders itakuwa kwetu sisi wanasimba ni mechi maalum ya kwenda kuwapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ya kutuheshimisha na kazi kubwa ya kutinga robo finali tukiwa vinara wa kundi letu.
unataka kumaanisha kwamba tutarajie kukiona kama tulichokiona leo, ushindi mkubwa?
Ya, inategemea na mpinzani wetu atakujaje. Sisi tunajiandaa kwenda kushinda. Unajua hizi ni knockout stage, ni ukipigwa nje, ukishinda umekwenda. Sisi tunachoangalia zaidi ni kushinda. Tumeshinda magoli mangapi inategemea na mbinu vile vile atakazokuja nazo mpinzani wetu, lakini our main target ni kupata ushindi mbele ya Kilimanjaro Wonders.
Tutarajie kuona mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba,
Sijajua mpango kazi wa mwalimu kesho utakuwaje, lakini nategemea hivyo. Anaweza akawapa nafasi wale nyota ambao pengine hawajatumika sana katika mashindano mengine ikiwemo ligi kuu na michuano ya Afrika, akawapa nafasi wengine ili na wenyewe wapate ile game time na kuongeza kiwango chao cha utimamu wa mwili kwa maana ya
kwani wachezaji wote wameshaingia kambini?
Ya, walipewa likizo tangu tumemaliza mechi yetu na Constantine, wakapewa likizo na wamerejea jana tarehe 24 na wameanza mazoezi jana 24, 25, 26 wanaingia uwanjani.
Kilimanjaro Wanderers nyinyi mnawachukuliaje?
Kwanza hatuwajui kabisa, hatuwajui hata kidogo Kilimanjaro Wonders, lakini hatumchukulii poa. Mpinzani ni mpinzani na mpira wa miguu ni mpira wa miguu. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatuwajui, sisi tunachoandaa ni silaha zetu za kwenda kupata ushindi katika mchezo.
Simba imeshajipata?
Kwa asilimia kadhaa tumejipata, tunamshukuru Mungu. Bado tunajenga timu, lakini maendeleo yetu ya ujenzi wa timu yanatia moyo sana. Wachezaji wote ambao tunawatengeneza kuja kuwa tishio Afrika baadaye, wote wanaonekana kuelewa falsafa ya Simba na wote wanaonekana kuingia vema kwenye mifumo yetu. Kwa hiyo inatia matumaini kusema ukweli.
Inatia matumaini kwa kauli ya Ahmedally, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kama alivyoweza kusikika hapo akizungumzia kuhusiana na mechi ya kesho. Ina umaalum wa kipekee kwa ajili ya kuwapongeza wachezaji wa Simba kwenye mchezo huo ambao utakuwa ni maalum kwa sababu Simba ilikuwa haina mashabiki walipokata tiketi ya kufuzu kucheza hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mashindano ya CAF ngazi ya klabu. Sasa kesho watatumia umaalum huo kwa ajili ya kuwapongeza wachezaji wao kwa ajili ya kile ambacho walichoweza kukifanya. Dickson Jackson, unaiona Simba ikiwa na mabadiliko hii na ile na ijayo
Yeah, especially mechi ya kesho ninategemea rotation kubwa sana. Mchezaji yeah.
kabla ya mechi ya kesho? Kwa sababu kama umeona amegusia kuhusiana na hasa kikosi cha Simba kwamba imejipata na inaendelea kujipata,
Yeah. Mimi nafikiri ni progress.
ni progress,
Yeah, yani ni mwendelezo tu. Walipokuwa miezi kama 4 iliyopita na sasa hivi ni tofauti.
ni tofauti. Sawa, walipokuwa na miezi minne nyuma na sasa hivi ni tofauti. Ahmedally, tuitarajie Simba ya tofauti na hii ambayo tunaiona sasa?
Na kama umegundua Kilumanga, Simba ya jana ni tofauti na ya leo.
Yaani kadri Simba siku zinavyozidi kwenda mbele, Simba inazidi kubadilika kuwa bora. Nitakupa mfano mwepesi. Tazame Simba iliyocheza dhidi ya Bravos mechi ya kwanza kabisa Benjamin Mkapa. Nitazame Simba iliyocheza dhidi ya CS Constantine mechi ya mwisho Benjamin Mkapa. Ni Simba mbili tofauti linapokuja kwenye swala la ubora. Kwa hiyo tutegemee kuiona Simba inazidi kuimarika. Imani yangu ni kwamba mechi yetu ya robo finali kwa mfano, ama mechi yetu dhidi ya Tabora United, tunategemea kuiona Simba ya tofauti sana kwenye upande wa ubora.
Unamaanisha Simba ndio timu bora kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania?
Tunaongoza kundi la kombe la shirikisho, tumefuzu kwenda robo finali na tunaongoza ligi kuu ya NBC. Sasa unahitaji kitu gani kingine kuweza kufahamu ya kwamba Simba ndiyo timu bora hivi sasa Tanzania?
Pengine inawezekana mkawa mmefuzu kwenda robo fainali, lakini bado ule ubora ambao pengine unadhihirisha kwamba kuwa timu bora bado, kama wewe mwenyewe ulivyokiri kwamba mnaendelea kujenga timu.
Yaani pamoja na kwamba sisi tunajenga timu, lakini timu tunayojenga imekuwa ni bora kuliko timu nyingine ambazo tayari walishajipata. Yaani sisi tukiwa kwenye mchakato wetu wa kutengeneza timu yetu imekuwa bora, yaani hapa tuko 30%, lakini asilimia hii 30 timu yetu imekuwa bora kuliko timu nyingine 15 za ligi kuu ya Tanzania. Na hilo wala halihitaji calculator. Sisi ndio tunaongoza ligi. Kwa hiyo hiyo peke yake tu inakupa taswira. Kama ingekuwa ligi ni ya mechi 15, maana yake sisi ndio tungekuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania kwa msimu huu.
Huo mwendelezo, ligi inarejea wiki ijayo, unaamini kwamba mtaendelea pale mlipoishia ama pengine unaona ushindani utakuwa umezidi?
Ya kwanza ushindani lazima utaongezeka, hilo ni jambo ambalo tunalitegemea sana, kwa sababu raundi ya pili hii timu nyingi zimefanya usajili, lakini vile vile wachezaji wengi wameshaanza kuzoeana kwenye timu zao, wale wageni wameshaanza kuzoea mazingira, kwa hiyo wanatengeneza ligi inakuwa ngumu. Lakini kama haitoshi, tayari timu sasa zimeshaanza kupigania malengo. Kuna wanaopigania ubingwa, kuna wanaopigania nafasi ya pili, ya tatu, kuna wanaopigania kutoshuka daraja, wanaopigania kucheza playoff. Malengo yote haya tofauti tofauti yanasababisha raundi ya pili kuwa ngumu siku zote. Lakini kinachotia matumaini ni kwamba Simba yetu inaongezeka ubora kila siku kama ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo hiyo inatupa taswira kwamba raundi ya kwanza tulikuwa bora, lakini raundi ya pili tutakuwa bora zaidi.
Raundi ya kwanza ilikuwa bora kwao na raundi ya pili itakuwa bora zaidi ya ya kwanza. Ni maneno ya mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza hasa kuhusiana na namna ambavyo Simba hii na Simba iliyopita na Simba ijayo ina tofauti gani.
Yeah, of course.
Sasa tulia hapo hapo.
Yeah.
Na pengine tumalize na Ahmed Ally hasa kuhusiana na mmepokea majibu kutoka kwenye mamlaka husika juu ya wachezaji walioomba uraia takriban 9.
Nadhani tusubiri Jumatatu, maana leo Jumamosi, kesho Jumapili, tusubiri Jumatatu, pengine tutakuwa na majibu mazuri kabisa.
Bado dhamira yenu iko pale pale,
Iko pale pale na haibadiliki hata kidogo.
wachezaji 9
Wachezaji 9 baba
mnataka wabadilishe uraia.
wanataka kubadilisha uraia wawe wa Tanzania na wenyewe wapate mema ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa nini mmewaombea nyinyi na wasiombe wenyewe?
Wameomba wenyewe baba, kwa ridhaa yao na kwa matakwa. Unafikiri nani apendi kuwa raia wa Tanzania Kilumanga, nchi ya maana kama hii? Pengine tutakuwa na majibu.
Mmeridhishwa na uwezo wao mpaka pengine nyinyi kukubali kuridhia wabadilishe uraia?
Kigezo cha kubadilisha uraia sio performance. Kigezo cha kubadilisha uraia ni kingine kabisa. Performance ni kazi tu ambayo inapanda na kushuka. Kwa hiyo wao wamekidhi vigezo vya kubadilisha uraia na wanastahili kubadilisha uraia.
Ahmed na maneno mengi amezungumza, amenimaliza mimi mwenyewe, ameyachukua, lakini kitu kimoja kuhusiana na mpira ni kwamba utabiriki. Yaani mpira ni kitu ambacho nazungumzia eneo la matokeo especially ya ushindi.
Unazungumzia eneo gani? Okay.
Unajua matokeo ni aina tatu yote, lakini matokeo ya ushindi leo kila mmoja anaipa Simba kila sifa ambayo inastahili kupata.
Sawa.
Nafikiri kwenye kipindi ile wanatoka sare na Coastal Union, kuna wengine walikuwa wanazungumza na kuna kuwa na maneno mengi. Kuna watu wanalaumu viwango vya mchezaji mmoja mmoja kama Mutale, kina Mukwala, but still timu inapata matokeo. Huu ni ujenzi ambao watu wengi walifikiria labda Simba inaweza ikapata shida sana kwenye kupata matokeo, lakini imekuwa tofauti. Sasa hivi matokeo anayapata na wanaongoza ligi, wamemaliza kundi wakiwa wa kwanza. Lakini hivi vitu vinaweza vikabadilika muda wowote kabisa.
Unamaanisha kubadilika aje yani?
Yaani matokeo yanaweza yakabadilika. Football is volatile.
Okay.
Leo wanashinda, lakini kesho mechi moja inaweza ikabadilisha mwelekeo wao wote, kwa sababu kuna vipindi vigumu ambavyo timu zote zinapitia. Simba, moja ya kitu kikubwa ambacho Fadlu amekifanya ni kutokuishi kwenye zile mentality za kwamba yani vile vipigo vya back to back. Simba haijapoteza mechi back to back. Amefungwa na Young Africans ya kufungwa tena, amekuja kufungwa na Constantine, ilikuwa ugenini. Toka hapo hajapoteza mchezo mwingine. Hiyo ni moja ya kitu kizuri sana. Hawajawahi kuwa kwenye ile losing streak ya mechi nyingi tofauti na Young Africans. Lakini tazama gap la pointi, wanamzidi Yanga pointi moja tu, ambayo ni mchezo mmoja ambao yeye akitoka sare Young Africans akishinda Yanga anakaa juu.
Okay.
Kwa kama itatokea.
Kama itatokea hivyo, manake na lolote pia linaweza likatokea kwa Yanga.
Kwa hiyo ni muhimu sana ukiwa shabiki wa Simba uheshimu mpira. Yaani usione kama mmemaliza kila kitu. Yaani usione huu msimu tayari tumefanikiwa. Ni muhimu kujua timu iko kwenye ujenzi, lakini sasa kwenye ujenzi kama Fadlu mwenyewe ambavyo anasema matokeo ya ushindi ni fursa ya kuendelea kubaki kwenye hizi timu kubwa.
Ndio.
Zaidi ya hivyo unakuwa unafukuzwa. Yaani hiyo ni fursa kwa kocha yoyote, ni kama nafasi tu unapatiwa ya kuzidi kuwepo na kuwepo. Yaani una buy time ukiwa unashinda.
Okay.
Lakini haiguarantee kitu chochote. Yaani msimu unaweza ukabadilika.
Kwa nini umekuwa na mashaka na
Nimekuwa na mashaka kwa sababu ya hizi sifa nyingi ambazo kocha anapatiwa sasa hivi Fadlu Davids na Simba,
sasa lakini si ndio wakati wake?
na ambazo alizikataa. Listen to me.
Okay.
Fadlu msimu unaanza watu walikuwa wanamsifia Deborah, akawakataza. Akamwambia Deborah huyu bado mchezaji anajifunza vitu vingi. Sasa hivi Deborah hatumuoni, tunasema kiwango kimeshuka, lakini hivi vitu anavijua. Yaani anajua leo watu watamaliza maneno yote kwake. Lakini hii ni process, amepatiwa timu ya tengenezwe. Yaani sitaki kuamini wakati anapatiwa mkataba alikuwa ameambiwa lazima ushinde ubingwa ligi kuu. Lazima ufuzu sijui makundi ya
Ila atakuwa ameelezewa hali halisi iliyopo na nini dhamira ya msimu huu wa club.
ameelezewa hali halisi akawa ukimsikiliza anaofanya mahojiano yake anasema sisi tunacheza mechi zetu kushinda. Japo sisi tunatengeneza timu lakini tunacheza mechi zetu kushinda, kitu ambacho ni muhimu. Sasa ikatokea Simba ubingwa abebi, watu wasije wakarudi kwa Fadlu waseme kwa nini hatujabeba ubingwa na timu ilikuwa vizuri, kwa sababu sasa hivi Simba wamekuwa kwenye wanatengenezwa mdogo mdogo. Watu wasimalize maneno kwa Fadlu. Sasa kila mtu sasa hivi Fadlu is a good coach, lakini hii timu wakati inaanza, wakati wanatoka sare na Coastal Union, maneno yalikuwa ni mengine kabisa.
Wewe unamuonaje?
Yeah, for me anafanya kazi nzuri mpaka sasa hivi, na ndio maana sitaki kumwekea matarajio ya kwamba atabeba ubingwa ligi kuu, kwa sababu unazungumzia ubora wa timu. Still kwangu Young Africans ni timu ambayo ni bora kuzidi Simba.
Sawa. Eh?
Kwangu mimi still Young Africans.
Kwa sasa
Yeah, kwa sababu ina wachezaji wenye uzoefu tofauti na Simba kabisa, nakwambia.
kwenye kipimo cha ubora ni kitu gani?
Yeah, of course utarudi kwenye msimamo wa ligi, lakini mimi kwa timu mchezaji mmoja mmoja,
Basi Nataka unipe kipimo cha ubora ni kitu gani?
mchezaji mmoja mmoja, ubora wa timu inavyocheza kwenye kila mchezo, inavyo dominate. Young Africans amepoteza mechi mbili, lakini anazidiwa alama moja na Simba. Na jiulize why Simba ingekuwa bora kiasi hicho ilikuwa imewaacha Young Africans kwa alama hata 10, lakini still hii Yanga ambayo watu wanaona sio bora inazidiwa alama moja tu, inaweza ikakatch up. Kwa hiyo mimi ukija uniambie Simba, ukitazama kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, bado ni timu ambayo ina kocha mzuri by now.
Hebu shika hii.
Afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally kubwa zaidi amefunguka vingi kuelekea mchezo wao dhidi ya Kilimanjaro. Huu ni mchezo wa CRDB kuhakikisha kwamba wanaenda kupambana kwenda hatua inayofuata. Hii ni hatua ya mtoano kwenda hatua 32 kuhakikisha kwamba wanaenda kupambania kulipata kombe la CRDB ambapo bingwa mtetezi wa kombe hilo ni Young Africans. Ahmedally amesema kwamba wanawaheshimu wapinzani kwa sababu si wapinzani ambao wanawafahamu na hivyo wanawaheshimu na kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi ili kwenda hatua inayofuata. Lakini kubwa zaidi pia Amezungumzia kuhusiana na kikosi cha Simba sasa hivi, hali yake namna ambavyo ilivyo, bado anajenga timu ama kimeimarika, na amesema sasa hivi kuna namna ambavyo Simba imekwisha kujipata, japo bado kuna maboresho yanaendelea kufanyika. Wamejipata huku wanaendelea kuendelea kujiweka vyema zaidi kunako kikosi, na kitu kizuri ni kwamba wachezaji wengi wamekwisha kuielewa falsafa ya kocha Fadlu Davids, na hivyo anaamini kwamba wataendelea kufanya vyema zaidi katika ligi kuu soka Tanzania bara na kuendelea pale ambapo Simba iliweza kuishia kwenye kikosi chao. Mambo ndio yako hivyo kwa upande wa Simba. Lakini pia amezungumza kuelekea na swala zima la wachezaji 9 ambao wameombewa uraia wa Tanzania, na ameweka wazi kwamba wanasubiri mamlaka husika kutoa majibu siku ya Jumatatu na Jumanne kupata majibu hasa nini kinaendelea, kwa sababu wamedhamiria kulifanya hilo, wachezaji wao wenyewe binafsi wamelihitaji. Ndio mambo mengi ambayo amezungumza afisa habari wa Simba Ahmed Ally. Umemsikiliza, tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari ni mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuendelea kutufuatilia kwa kutazama taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.